Bana mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, wiki nyingine tena bwana, wiki nyingine ya moto, wiki nyingine ya kibabe kabisa, ambayo maandalizi kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo wa watani wa jadi ndio wiki hapa kuelekea katika Novemba 5 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mwananchi Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa akitarajiwa kucheza pale. Bwana, tumemtafuta mtangazaji na mchambuzi kutoka Azam anaitwa Ayubu Hinjo. Tetesi zinasema inawezekana akawa ndio mtangazaji kuelekea katika hiyo mechi. Kwa hiyo tumemtafuta tuweze kujua maandalizi yake, kama itatokea yeye ndio atakuwa mtangazaji, maanake huu ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unakuwa unabeba hisia za watu. Mambo vipi mtaalamu?
Alhamdulillah, niko vizuri kama kawaida inshallah.
Kama kawa. Bwana, mimi sina shaka na wewe unatangaza Bundesliga, umetangaza michezo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa African Football League umetangaza vizuri, umefanya best kabisa, lakini unapokuja swala la Kariakoo Derby, maanake unatakiwa mzani ubalance sometime. Kuna watu unaweza ukatangaza vizuri lakini ukawauzi. Umejiandaaje kwenda labda kama utapewa nafasi tena kwa mara nyingine kutangaza mchezo huu mkubwa, Ayubu Hinjo?
Of course ni mechi kubwa, mechi ya nchi. Unajua mara nyingi shughuli nyingi zinasimama pale Simba na Yanga zinapocheza, na wengi wamekuwa wakifuatilia huo mchezo. Maanake kama unapata fursa ya kutangaza mechi kama hii, maanake ni kwamba unahutubia taifa zima, taifa ambalo kwa siku hiyo husika itakuwa limegawanyika nyekundu, nyeupe, njano, kijani. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini kweli kweli, uwe yani usiwe na vitu vingi sana zaidi ya kwenda kupeleka burudani kwa wale ambao wanatazama.
Uwe na focus.
Sijajua kama nimo ama simo, lakini umenitabiria jambo jema.
Ndio, na mimi sijawahi kutabiri kitu kibaya.
Unajua mechi ya Simba na Yanga sio tu kwa sisi watangazaji, unajua hata wachezaji. Unajua ni timu ambazo ni ndoto kwa wachezaji wengi kucheza. Na tunaona shughuli nyingi, nimekwambia mwanzoni kabisa, huwa zinasimama. Maanake ni kwamba tension ya kila kitu inakwenda kuangukia pale. Kwa hiyo hata wachezaji wale ambao wanachipukia na pengine hata ambao wapo kwenye ligi kuu wanawish kucheza mechi za aina hii, na mimi kama nitakuwa mtangazaji wa hiyo mechi na wish kutangaza mechi kubwa ya namna hii, dabi ya tano kwa ukubwa barani Afrika.
Ndio. Nataka tuende kiufundi technically sasa. Bila shaka kuna details ambazo mtakuwa mnaziandaa kuelekea katika ule mchezo, lakini tukiangalia kwa maana ya ufundi vikosi vyote viwili tunaona kwa upande wa Simba ni timu ambayo inapata matokeo inashinda, lakini katika michezo yake takriban minne mitano yenyewe pia imeruhusu magoli. Tunaona Young Africans inapata ushindi, lakini magoli yake mengi hayafungwi na washambuliaji, wale watu ambao wanastahili kufanya ile kazi, yanafungwa na viungo na labda mabeki. Tuanzie hapo kiufundi, hii huoni kama inaweza ikaenda kuleta ugumu, kwa maana Simba hawawezi labda ukuta wao kutoa clean sheet kwa katika michezo mingi?
Kwanza Simba amecheza michezo sita pasipo kupata clean sheet, ukiweka na mchezo wa karibuni ambao wamecheza na Ihefu, na nasema ni kitu ambacho pengine tatizo ambalo huenda hata kocha linamuumiza kichwa kwa kiasi kikubwa sana, na kinachotakiwa ni kutafuta mfumo sahihi ambao utaifanya timu kuwa comfortable sana pale ambapo wanapoteza mpira. Simba huwa wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana wakiupoteza mpira pale ambapo unakuwa kwa timu pinzani. Wachezaji wengi wanakuwa hawapo kwenye nafasi zao. Mohamed Hussein, unajua timu ikiwa inashambulia anasogea kwenda kusupport mashambulizi. Upande wa kulia Shomari Kapombe naye anasogea. Unakuta timu ikiwa inashambulia, maanake hata viungo ambao wanacheza chini wote wanasogea kwenda juu. Kwa hiyo kunakuwa na gap kubwa sana kati ya wale ambao wanacheza katikati na eneo la ulinzi. Ina walazimu kwa kiasi kikubwa sana Che Malone na Henock Inonga kusawazisha makosa ya watu wengine kuliko kufanya kazi yao ya kwanza kabisa ya msingi. Itabidi ajaribu kujaribu kubuy time kwamba Kapombe kaenda ni squeeze kidogo kwenda upande wa kulia ili kuziba ile gap. Ukikutana na timu ambazo zina uwezo mzuri wa kutafsiri nafasi, ndio kama vile ambao uliona bao la kwanza dhidi ya Ahli, ulipigwa mpira ambao nafikiri Karaba alipitisha penetration pass ambayo ilimkuta Reda Slim ambaye alifunga bao la kwanza katikati. Kapombe alikuwa tayari ashaondoka, akasqueeze kidogo sana Henock Inonga kwenda kukaba ule upande, lakini aliacha pengo kubwa kati yake na Che Malone, watu wakapiga pasi pale katikati. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu kigumu, lakini kinaweza kupotea taratibu taratibu kama mambo ya msingi yataweza kuzingatiwa kwa upande wao.
Labda inategemea na mechi ambayo wanacheza na mbinu ambayo kocha ameingia nazo, na huenda mechi ya Simba na Yanga tunajua tension yake ni kubwa, kila mchezaji anakuwa yupo kwenye pressure kubwa sana ya kutaka kufanya makosa ambayo yatatoa adhabu kwenye timu yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kiufundi inawezekana visifanyike, lakini kimbinu makocha wa timu zote mbili watatakiwa kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha makosa kwa upande wa Simba hasa kwenye safu ya ulinzi hayatokei. Lakini kwa upande wa Yanga umesema washambuliaji msimu huu kidogo mambo yapo tofauti kwao.
Magoli mengi yanafungwa na viungo zaidi.
Yes, Mzize hajafunga bao lolote kwenye ligi kuu ya NBC. Kennedy ana bao moja tangu kuanza kwa ligi kuu. Konkoni ana bao moja tangu kuanza kwa ligi kuu. Mabao yote yaliyobaki yanatoka kwenye eneo la viungo washambuliaji na kwenye maeneo ya ulinzi. Kikubwa ambacho amekiondoa Gamondi ni utegemezi kwenye timu. Ukiwa na mchezaji ambaye mnamwangalia zaidi, maana yake ni kwamba mtatoka mnakotoka, kishafika kwenye eneo la kati kwenda mbele, mtajaribu kuangalia sasa nani ambaye tunakwenda kumpelekea mpira. Lakini kwa aina ya mchezo ambao wanacheza, Yanga ina wachezaji ambao ni wazuri tactically, technically. Stephane Azizi, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, hawa ambao wanacheza kwenye mstari wa eneo la kati kwa wale ambao wanashambulia nyuma ya mshambuliaji mmoja. Hawa ndio ambao kama wanakwenda kutengeneza hatari kubwa sana kwenye eneo la timu pinzani, kwa sababu wana movement nzuri, wana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, wana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini pia kubwa zaidi wanafunga mabao. Stefana tayari ashafunga mabao 6, Max ana mabao 5, Pacome ana mabao 3. Watu watatu wamesukuma mabao 14. Yanga nzima wamefunga mabao 20 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mgawanyo mzuri wa mabao kutoka kwenye eneo la kiungo, lakini si mbaya sana kwa sababu faida kubwa ni kwamba hawana mchezaji ambaye utasema huyu atasimama kwa ajili ya kuisaidia timu kwenye eneo la kushambulia, na hilo nafikiri linakuwa na faida kubwa zaidi, kwa sababu pale ambapo mtakuwa na mchezaji mnamwangalia zaidi, huenda siku ikawa mbaya kazini kwa timu pinzani kujaribu kuziba njia na timu kukosa plan B namna gani ya kuweza kupita.
Tukisalia hapo hapo, umezungumza vizuri takwimu bora kabisa kutokea katika eneo la kiungo. Tukiangalia eneo la Simba, eneo la kiungo na wenyewe wamekuwa bora zaidi katika timu yao. Bato itakuwaje kwa namna ambavyo natizama, maanake tunaona watu kama wakina Fabrice Luamba Ngoma namna ambavyo anaperform kwenye timu yao. Kanuti amerudi kwenye ule ubora wake, lakini ukiangalia wakina Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua namna ambavyo wameperform. Bato tutarajie bato la namna gani kiufundi ambavyo wewe ukitizama bwana hivi?
Nafikiri ni eneo ambalo linakwenda kutoa cheche. Unajua vyuma vikikutana cheche ile katikati pale. Tunajua ubora wa viungo wa timu zote mbili, na mara nyingi huwa ni eneo ambalo linakwenda kukugarantii kushinda mchezo. Yaani kama timu yako inakuwa na uwezo mzuri wa kumiliki eneo la kati, maana yake ni kwamba unakwenda kushinda mchezo kwa kiasi kikubwa. Iko hivyo. Katikati midfielders ndiye moyo wa timu, yaani kama moyo ambao uko kwenye mwili wa binadamu, midfielder ndiye moyo wa timu. Kama kiungo chako ni dhaifu, kama kiungo chako kikashindwa kuhimili pressure za timu pinzani, timu ipo katika hatari kubwa sana ya kupoteza mechi. Mathalani, zipo timu ambazo hazina viungo wenye ubora mkubwa sana wa kutawala, lakini timu zinapata matokeo kutokana na uwepo wa wachezaji wenye uwezo mzuri au mifumo mizuri ambayo itafanya wachezaji kuwa comfortable kucheza vile ambavyo kocha anaona. Zipo timu ambazo hazitumii zaidi kiungo, zinaweza kupiga mipira mirefu kufika kwenye eneo la mwisho pasipo kupitia sana katikati, lakini zipo timu ambazo ni lazima zipitie katikati ili kuweza kufika kwenye eneo la mwisho. Zipo timu ambazo zinacheza kwa kucheza sana wide kisha kutumia crosses. Kwa hiyo eneo lolote na mchezo wowote inategemea zaidi na eneo la kati linakwenda kufanya kitu gani kwenye mchezo husika. Yanga tunafahamu na viungo wazuri sana. Khalid Aucho naweza kusema kwa upande wangu mimi ndiye master, ndiye Yanga ambaye anaamua kwamba kwa sasa tuna slow, kwa sasa tuko fast. Mchezaji ambaye amekuwa akijaribu kushield sana eneo la ulinzi, yani kama namba 6, yes, ambaye amekuwa na nyakati nzuri sana kwenye timu.
Yaani maana kama anafanya setup ya timu.
Mudathir Yahya, box to box midfielder, amekuwa na nyakati bora sana na yeye kwenye timu, anazuia na kushambulia kwa wakati mmoja.
Wenyewe wanasema anatwanga na kupepeta wakati huo huo, yani mchezaji ambaye anahakikisha kwamba timu yake ina balance. Pale wasipokuwa na mpira anaongezeka, wakiwa na mpira anaongezeka pia kuwa option ya mtu kutoa pasi. Upande wa Simba nafahamu Fabrice Ngoma hakuanza vizuri, alikuwa anajaribu kutafuta njia yake, lakini amefanikiwa kumtoa mchezaji mmoja kati ya wale wawili, na yeye nafasi yake, yani saizi ni Ngoma na nani, yani sio tena zamani Mzamiru na nani, mnielewa sio? Yani sasa hivi ni anacheza Ngoma na Kanute au Ngoma na Mzamiru, yani wajichague wenyewe, lakini wote watatu wanaweza kucheza pamoja kama kocha atahitaji kitu kutokea.
Watajichagua wenyewe.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba ni tricky game kwa kiasi kikubwa sana, na naamini midfielders watakuwa na kazi kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wao,
Tumalizie na ile Ayubu Hinjo kwa upande wa makocha sasa wenyewe ambao wana seti mbinu zao kuelekea katika mchezo. Tunaona Robertinho kule Tanga aliweza kuibuka na ushindi kwa maana yeye kuchukua ile ngao, lakini katika msimu uliopita katika dabi yake kama ya kwanza sijakosea, aliweza kushinda chini ya Nabi. Manake anaonekana katika dabi amekuwa mbaya sana Robertinho. Kitu gani unaona ukiangalia namna ambavyo Gamondi anaichezesha timu yake kuelekea kwenye dabi hii? Manake anaenda kama kujiuliza tunasema.
na pengine mpaka sasa hata wewe nikikuuliza sura ya Yanga inajulikana, yani nikimaanisha philosophy, jinsi ambavyo Yanga wanacheza, unajua yani kwamba mpira kutoka hapa kuna triangle zitatengenezwa, labda pentagon zile mistari kujaribu, yani kuna movement utaziona ambazo zinafanyika kiwanjani. Lakini nikikuuliza Simba wana falsafa gani mpaka hivi sasa, inawezekana usiniambie, na pengine ndicho kitu kigumu kuelekea kwenye huu mchezo. Huenda kocha wa Yanga Miguel Gamondi akawa anajaribu kutafuta Simba wanachezaje, Simba the way unapokuja ndivyo anavyokupokea. Yaani ni timu ambayo kocha Robertinho ana mipango kazi mingi kutokana na vile ambavyo mpinzani wake yupo. Yanga jinsi ambavyo wanaanza mechi ndivyo wanamaliza mechi kutokana na philosophy ambayo Gamondi kaiweka: possession, the speed na pressing, counter pressing tunaita. Simba kuna game utamwona yuko anacheza low block chini kabisa, watu wengi wako kwake, anatumia counter attack. Kuna mechi atakufanyia mid block, ataenda kuijaza midfield yake kuwa na watu wengi sana. Kuna mechi atakufanyia high line, atakuja kukabia juu akiwa na watu wengi. Kwa hiyo ni mchezo ambao nafikiri kwa mashabiki wa Simba mchezo wamemkabidhi kocha wao Robert. Yani shabiki wa Simba yoyote ukimuuliza bwana, mechi hii ikoje?
Au inapigwa zigizaga.
Mechi hii ikoje?
Yaani
Atakwambia anayejua ni nani? Robertinho. Yani ndo maana nimekwambia picha ya mchezo wa Yanga unayo, yani kwamba Yanga jinsi ambavyo wanacheza wanajulikana, lakini Simba tangu kuanza kwa msimu huu walipocheza na Prison, walipocheza na Mtibwa, Dodoma, sijui Coast, Ahli, Ihefu, wamecheza kwa nani tofauti, yani ni mbinu tofauti tofauti sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa wao kusema wana sura gani ambayo wako nayo msimu huu, lakini kikubwa zaidi zimekuwa zikifanya kazi na kupata matokeo kwa upande wao. Naamini Robertinho ndiye ambaye yuko na game mkononi kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa sababu mchezo wa kwanza kwake 2-2 ilikuwa ni mechi ambayo Simba ilifanya sana counter pressing. Simba ilikuwa na timu nyuma, Yanga yani magoli yote ambayo Yanga alifungwa ni makosa yao. Kona ambayo alilazimishwa kutoa ule mpira, nafikiri ni Lomalisa alifanyiwa pressing kubwa sana na Kibu akatoa, wakapata kona. Kona fupi inaonyeshwa kwa Kapombe, unakunja ule mpira ndani, Inonga anaweka. Goli la pili imepigwa counter pressing kwa Juma Shabani, akapoteza mpira kutoka upande wa mashariki mwa uwanja, pasi ikakata ndani ikamkuta Kibu Dennis, kaseti ya kwanza ya pili akashoot. Kwa hiyo goli zote mbili zilitokana na Simba kufanya pressing kwenye eneo la Yanga na kufaidika nao wao kuscore magoli mawili.
Simba wanasema Kibu ndo mgeni rasmi kwenye huo mchezo.
Nafikiri Ahmed tu ameamua kuwafurahisha watu kwa sababu ndiye mchezaji ambaye hakupewa na yani ni kati ya wachezaji ambao kwa mashabiki kachelewa sana kuingia kwenye mioyo yao.
Underrated.
Unajua Kibu ni mchezaji ambaye kwa mashabiki wa Simba ilikuwa ukitazama lineup, Kibu Dennis, kwa nini? Yani unajua zile mpaka pale ambapo sasa hivi kama wanaelewa, yani kama wanaelewa kwamba akikosekana Kibu watu wanauliza Kibu yuko wapi? Kutoka wa nini mpaka yuko wapi? Unajua ni inabidi ufanye kazi kubwa sana.
Ndio.
Kazi kubwa imefanyika na nafikiri Ahmed kaamua kuwakumbusha tu kwamba huyu ndiye ambaye aliwaliza mechi ya mwisho Na ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana dhidi ya Yanga, na nafikiri mashabiki watatamani kumuona akiendelea kuwa hivyo bora siku zote. Ameperform vyema sana kwenye mchezo dhidi ya Ahly mechi zote mbili. Ni mechi kubwa sana. Ameperform vyema kwenye mechi za kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Ameperform kwenye mechi zingine pia za hapa karibuni. Naamini atakwenda kushow kitu kikubwa sana.
Bwana Ayubu Hinjo, shukrani sana. Sinza kule kote wanakukubali sana sehemu ambayo anaangalia mpira.
Nashukuru sana.
Bwana huyo ni Ayubu Hinjo, mmoja kati ya watangazaji bora kwa sasa nchini Tanzania ambao mimi mwenyewe binafsi namuhusudu sana bwana. Huyu ni Ayubu Hinjo kutoka Azam TV, mchambuzi pamoja na mtangazaji. Inshallah Mungu akimbariki anawezekana akawa ni mtangazaji wa mechi ya Kariakoo Derby ambayo inafanyika Novemba 5 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi ni Isaa Dedo, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.